Mashaka mmeshinda mchezo wa leo, lakini kubwa watu walikuwa wanatamani kuona Aziz Ki akiendelea kutupia kwenye mchezo wa leo. Hii vita unaionaje Aziz Ki na Faisal ya kiatu cha mfungaji bora?
Nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania wanaonifuatiliaga kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, nilisema ligi tumeshaimaliza, sasa inatakiwa twende tukanyakue na kiatu cha Golden Denifu, kwa sababu ukizungumzia kiatu cha Golden Denifu lazima kije kwa mabingwa wa nchi. Hakiwezekani, haiwezekani mimi nibebe kombe la ligi kuu Golden Denifu alafu tukipoteza kila kiatu, haiwezekani. Na hii si wenyewe waandishi wa habari mna ushahidi, kwenye msimu uliopita Saido dhidi ya Mayele walifungamana kwenye magoli, lakini mwisho wa siku tunaangalia nani aliokuwa anapiga magoli ambao unaona magoli ya Winome ni Fiston Kalala Mayele, ila Saido tuliamua tu kumpa kwa sababu tulimuonea huruma, maana alikuwa anatia huruma. Ila safari hii 2023-24 unaona magoli anayopiga blockbuster one missile, magoli ya Winome, Aziz Ki anakwenda kubeba ndoo hii. Na tulisema ligi hii tushamaliza. Sasa hivi kinachofuata ni kwenda kutetea kiatu cha Golden Denifu. Mimi naona kabisa, nilisema ligi hii kama tumeshaimaliza, sasa tunamtafutia Aziz Ki mwamba Black Footers kwamba kila mechi tunataka ashinde goli mbili. Na sasa leo nahisi nimetoka pande za Majoe, nimekata makilomita kadhaa njiani humo, nimekuja kumsukuma Aziz Ki kwamba endeleza kuonyesha umwamba wako. Na hata Aziz Ki mwenyewe alisema mimi sibishani, sitaki kushindana na Faisal aka yule mtoto mdogo aliyopanda maboti. Mimi nakwenda kama Aziz Ki blockbuster. Kwa hiyo nitashinda magoli yangu kwa uwezo, sishindani na mtu. Na hisi wenyewe mashahidi, mpaka sasa hivi tushambwaga yule mtoto. Mtoto na goli 16, Aziz Ki na goli 17. Uongo? Sijui tunaelewana? Kwa hiyo yule mtoto aenda, nitamtengenezea kiatu. Mimi ni mbunifu sana kutafuta viatu.